Naam, shukrani sana Jamila Mohamed kwa kuweza kutupa nafasi kuweza kuanza mjadala. Maanake ukiangalia ni kwamba kuanzia mwaka 2011 mpaka mwaka 2016 ama hadi mwaka 2017 zaidi ya wanariadha ama wanamichezo 41 wameweza kupatikana wakiweza kutumia dawa za kuweza kuongeza nguvu ama kuweza kutitimua misuli, na ni swala ambalo kweli limeweza kuibua maswali mengi. Ukiangalia kwa mwanariadha huyu tumeweza kuzungumza kuhusu Rita Jeptoo ambaye ameweza kupigwa marufuku miaka 4, aliweza kupatikana anatumia dawa hizo mwaka 2014. Ikiwa yataweza kumfika ya Jemima, maanake tunasubiri utafiti wa kwanza umeweza kubaini kwamba anatumia, tunasubiri utafiti wa pili kuweza kuangalia kama utakuwa anatumia ama anatumia. Kama atakuwa anatumia itakuwa pigo zaidi kabisa kwa wanariadha hapa nchini Kenya. Kumbuka kabla kwenda katika mashindano ya Rio palikuwa na masuala mengi na yakalazimu timu yetu iweze kufanyiwa utafiti maalum, maana palikuwa na hofu ya kwamba huenda wanariadha wengi wakawa wanatumia. Hili pia litakuwa linatupeleka mahali pabaya. Kali na Lusa ambaye kwa kweli ndiye FIFA instructor, ni mtu ambaye anatoa mafunzo tu kwa wale watu ambao wanasimamia michezo hapa nchini Kenya. Tutaka tuzungumze naye kwa kirefu kuhusiana na hili swala, maana akaweze kutuambia kuhusiana na yeye, maana ana tajriba ya kutosha katika michezo. Kwa nini wana michezo inafika wakati, maana hata mabondia, kuna bondia hapa nchini Kenya wakati fulani aliweza kupanda ndege na akasemekana kwamba alikuwa akipanda ndege alikuwa anatafuna miraa. Kufika kule akaonekana kwamba pia ameweza kutumia nguvu na ikabidi aweze kurejeshwa nyumbani, na ikawa ni mjadala mrefu ambao kuweza kupatikana jawabu. Na hivi sasa pia tukiangalia hoja nyingine ambayo inazungumziwa ambayo tutaizungumza kwa kina katika siku ya leo ni mechi kati ya FC Leopards dhidi ya Ulinzi ambao tuliweza kuangalia wakati FC wakiweza kupata sare na kusonga na kuweza kusimama katika nafasi ya kwanza katika jedwali la ligi kuu nchini Kenya. Lakini yaliyofanyika pale kwa kweli mengine hayakuweza kuleta picha nzuri katika masuala ya usimamizi wa mechi, hayakufika mahali pazuri katika masuala ya usimamizi wa mechi, na akaibua masuala mengi kwamba je, tunaelekea wapi karne hii kuweza kutumia vijikaratasi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya mabadiliko. Ni hoja ambayo pia vile vile nitakuwa naipa uzito zaidi katika sehemu yetu hii ya kwanza. Lakini kwa sasa hivi nimkaribishe Kalina Alusa. Karibu sana katika studio zetu za NTV Sasa. Nafikiri ndio mara yako ya kwanza kuweza kukaa katika kipindi cha NTV Sasa, lakini ushakalia vipindi vinginevyo.
Yeah.
Tumeweza kuona makala tu mazuri yameweza kuandaliwa pale na Edmond Nyabola kwamba sasa hivi tuna hatihati. Maanake utafiti wa kwanza ni kwamba ameweza kuonekana chembe chembe kwamba anatumia dawa aina ya EPO. Utafiti wa pili unaweza kusubiriwa. Kimtazamo wako ni kwamba nini kinafanya wanamichezo kwa ujumla kuweza kujikuta kwamba wanatumia dawa za kuweza kuongeza nguvu?
Kitu ya kwanza ni kwamba wanamichezo na ama watu wote wamegundua ya kwamba katika michezo ndipo unaweza kupata umaarufu sana. Ya pili ni kwamba wengi wana michezo wanapofanya mazoezi, wanafanya mazoezi alafu wanapata mali haraka sana. Sasa wengi wanapata njia ya mkato kupata pesa na wengi wanatafuta umaarufu. Na ndipo unaona kwamba wengi ambao ukiangalia ndipo World Health inaitwa World Athletics Organization IAAF ilisema kwamba kila mkimbiaji awe anakuwa tested.
Naam. Naam. Naam.
Na ndipo hata Kenya tulikuwa na shida. Tulipokuwa tulikuwa tumetengeneza ile kiwango inaitwa KADA, the Kenya Anti-Doping Agency.
Naam.
Karibu tutolewe. Na kwa maana tuko na Kenya Anti-Doping Agency, natakana tuanze hapa kupima wachezaji wetu kwanza, ndipo wakienda kule mbele mambo kama haya isitokee.
Naam.
Kwa huyu ambaye ametokea, tunaweza kusema kwamba labda at one time alikuwa mgonjwa ndio akakula hiyo dawa ikatoka sampuli tofauti, ndipo tunaenda the second one.
Naam. Naam.
Lakini tujiulize wenyewe, is it fair?
Naam.
Ni vyema kweli kula madawa ndio upate umaarufu? Is it fair wewe kupata madawa na upate pesa?
Naam. Lakini hapa kuna swali moja ambalo nitakuuliza Bwana Kale, maana yake ni kwamba kila mwanariadha ana usimamizi wake ambao unamsimamia. Kuna timu ile mkufunzi wake na kuna mameneja ambao wanaweza kumsaidia. Na wanatakana wa mstari wa mbele kuweza kumwambia kwamba kunywa hiki usinywe hiki, kula hichi usiweze kula hichi. Hawa nao wamezembea katika majukumu yao ama ni vipi? Kwa sababu kwa mwanariadha kuweza kuwa na usimamizi ambao utaweza kujikuta mahali kama hapa kunaibua maswali mengi sana. Wengine nafikiri pia labda pengine baadhi ya wameneja huenda wakawa wanashirikiana.
Ya, ni hivyo, kwa maana mchezaji yoyote hufanya competition yake kulingana na mawaidha aliyopatiwa na coach.
Naam. Naam. Naam.
Na Na kama team trainer ana train athletics, anaona kwamba labda hatapata majibu mzuri, kuna mahali ambapo atampitishia ili apate majibu mzuri.
Naam. Naam.
As much as hawa wachezaji tena wanahitaji kupata pesa, hii pesa hawapati alafu ni yao. Kuna ile pesa ambao wale ambao wanawafunza wanapata kiasi fulani, percentage fulani. So hata hawa wanatakana wachunguzwe kwa nini wanafanya. Kama huyu mchezaji atafungwa, atapigwa marufuku, wale ambao wako nyuma yake tena wanatakana wapigwe marufuku, wasiwaachiliwe hivyo.
Kwa ufupi ni kwamba kuwe na sheria kali kwanza kabisa za watu ambao wanawafunza wanariadha na wanariadha wenyewe, kwamba ukipatikana, mbali na adhabu utakayoipata kule, hata kama taifa tuweze kuwa na adhabu zetu ambazo zitakuwa anapewa mwanariadha.
Yeah. Exactly.
Nafikiri mjadala ambao tutakuwa tutaweza kuzungumza kwa kina, maana tunamtarajia Bwana Elias Makori kwa muda wowote pia vile vile aje tuweze kuzungumzia hili swala, maanake limeweza kuibua maswali mengi tu sana. Lakini tukisonga mbele, maanake muda au nasi katika siku ya leo kuna mechi ambayo iliweza kuchezwa katika uwanja wa Machakos, FC Leopards dhidi ya Ulinzi, mechi tamu zaidi. Lakini kwa kifupi ni kwamba pana mambo yalifanyika, na kama atakuwa ananisaidia sana mwelekezi wangu aweze kunipa zile substitute, maana palikuwa kuna drama fulani, wewe uweze kuiona kwanza katika runinga, alafu baadaye nije nizungumze na Karina Lusa aniambie tuelekea wapi. Kiri ukiweza kuangalia ni badiliko la kwanza ambalo kwa linafanya ni mchezaji wa Ulinzi anatoka kuweza kuingia, na ukiangalia pale ni tunatumia karatasi. Tunatumia karatasi, mtu ameweza kuandika, maana hata huwezi kuona na ule wino, huwezi jua anayetoka ni nambari 4 ama ni nambari 5. Waweza toka kumbe hata sio wewe ambao atakana aweze kutoka. Kwa kweli ni swala ambalo limeweza kuibua maswali mengi tu sana, na hapa ndo kunaibua maswali. Ile mechi ilikuwa inachezwa kule, mwenyeji alikuwa ni FC Leopards, mgeni alikuwa ni Ulinzi. Kama unavyojua sheria ni kwamba lazima mwenyeji aweze kuandaa mambo ya ulinzi, mambo ya hivi vijibodi vya kuweza kufanya mabadiliko na hali kadhalika. Mbona ikawa vile?
Hapo yenyewe ilikuwa aibu kuona kwamba naibu wa referee ama msaidizi wa referee, fourth official, anaonyesha kikaratasi kama hiyo.
Naam.
Kwanza tunaanza kuangalia home team alikuwa nani.
Naam.
Na home team unapochukua kusema kwamba hii ndio home ground yangu, unathibitisha kwamba kila kitu ile inahitajika kwa mpira iko pale.
Naam.
Kuanzia dressing rooms, kuanzia maji, kuanzia even sitting. So hapa FC hata wangeanza kutafuta kwamba substitute boards, these are substitute boards they are supposed to use, ziko ama haziko. Then the second thing, wale watu wanaofanya wale ambao wanafanya wanatafuta ya kuangalia, I think in KPL is Jobita, Mr.
Naam. Ukaguzi wa kiwanja.
GMT, wangeangalia kwamba hizo vitu ziko. For a stadium to be approved, mpaka waangalie dressing room, waangalie substitute board, waangalie sitting, yote yote.
Marking ya kiwanja pia imemakiwa vizuri.
Now marking ya kiwanja inakuja sasa wakati ule referee anaangalia kiwanja.
Naam. Kiwanja.
Na sasa AFC kama home team, it's at fault. Na hiyo sio yeah.
Lakini nitamtetea FC Leopards. Natetea kwa swali moja, maana wewe ni refa na wewe pia umeweza kuwafunza marefa wengine. FC kweli yuko nyumbani. Kuna inaitwa pre-match ambao mnakwenda pale, si ndio?
Pretty much.
Kuna uwezekano kwamba palikuwa kuna hata official mmoja wa KPL. Ikiwa alikuwa official wa KPL katika pre-match, si angeona kwamba kuna vitu ambavyo FC hawajatekeleza? Ikiwa viliendelea, inamaanisha uwezekano kwamba labda hapakuwa hata na mtu mmoja wa KPL katika mechi dhidi ya FC dhidi ya Ulinzi.
Well, kwa games mingi, mpira mingi zile ambazo zinachezwa, a match commissioner represents KPL. So, and it's assumed that inaonekana kwamba AFC kuchukua ile uwanja, wana ile vitu inahitajika kuwa hiyo uwanja umefika kiwango ya kuchezesha Premier League.
Aha.
So one of them is dressing room. Huwezi kuongea kwa dressing room, kwa pre-match meeting unauliza dressing rooms, are they clean? Uulizi kama iko substitution board, because it's one of the key things that are supposed to be. Huwezi kuuliza kama iko viti.
Lakini nani anatekeleza?
Huyo ni home team and the stadium manager. Home team and the stadium manager must make sure that hizo vitu zote ziko.
Zipo, na kama hazipo,
Na kama hazipo, then we go back to ile kamati iliyo zuri ile uwanja kwa kusema kwamba hii imefanikishwa kufika kiwango ya kuchezesha Premier League.
naam,
Na kama wakati wanapofanya
ukaguzi wao.
ukaguzi wao wakuta kwamba zilikuwa na sahi haziko, Sasa ni kukuja na kuandikia AFC what happened. Na AFC naye inauliza stadium management what happened. So KPL haiwezi kuuliza stadium management direct, itauliza AFC. Kwa maana AFC was the home team. Kuonyesha kwamba kila kitu ilikuwa. Na AFC uulize naye stadium management what happened.
Lakini kwa ukiangalia kwa kimtazamo wangu ni kwamba sawa FC Leopards ameenda pale labda hakuweza kujitayarisha vizuri, lakini itakuwa sawa kwa kila mechi mbali na kamisa wa machi ambaye yuko pale ndani kuweza kuwa na mwakilishi kutoka kwa KPL. Itakuwa sawa kwa sababu labda kuna wakati mwingine kuna vurugu ambazo mtu anakuja tu anaandika barua kwamba ilitokea hivi, lakini kukiwa na afisa mmoja huwa atasaidia pia katika bodi kusema kwamba nilikuwa na kulianzia hivi na hivi na hivi. Maana kama pangekuwa na mmoja, mimi naamini kutoka KPL tusingeona vijikatasi vile.
Kutoka mwanzo nimekuambia kwamba match commissioner yeye ndio representative wa organizing, representative wa KPL, maana amekuwa ametumwa na KPL.
Na mbona akaachia mambo kama yale yaendelee?
Now hiyo iliendelea kwa sababu kuna ile assumption that all those things are there.
Mbona tuwe na assumption?
Assumptions because one thing is ili jambo hajawahi kutokea, na kila team ikiingia Premier League, hata zile ambazo zimeingia juzi, mpaka siwe na substitution board. That is one thing very key, that substitution board must be there kulingana na nambari zile ambazo timu zitakuwa nazo.
Naam.
Na ndipo na kwa pre-match meeting tunauliza wachezaji wenu watavaa from namba gani kufika namba gani. Ndipo sasa wakati ule unasema fourth official anaenda kuangalia zile boards kusema kwamba hii sihitaji, sio maana hii namba haipo.
Haipo.
Lakini sasa ukifika wakati sasa mnataka kwenda stadium kuanza mpira na hakuna boards, now referee had to improvise. Now and then referee na anaandika kwa report, match commissioner anaandika kwa report. Ikienda kwa organizers, now organizers now wanauliza AFC what happened? You are supposed to have 1 2 3. Na kama kuna shida ambayo inatikana nidhamu, nao wanatuma hiyo report kwa nidhamu, ile kamati ya nidhamu, kuona ni nidhamu gani wanaweza kutolea kwa AFC.
Naam. Kwa unavyotuzungumza kwa sasa ni kwamba sasa hivi tuwe tuna imani kwamba match commissioner aliweza kupeleka ripoti yake, refa aliweza kupeleka ripoti yake, na tuweze kuona kwamba ripoti imeweza kupelekwa kwa kamati ile ya nidhamu, kwa tusubiri kuweza kuona maamuzi yatakayotolewa dhidi ya FC Leopards.
Exactly.
Naam, kuna mechi tumeweza kucheza za kimataifa ambazo zimeweza kusaidia kuweza kuona timu yetu ya taifa ya Harambee Stars imeweza kusonga nafasi 10 juu katika jedwali la FIFA. Lakini zile mechi zilichezwa ziliweza kuibua maswali. Na maswali ni ya usimamizi. Na usimamizi unakuhusu wewe kwamba tumeweza kuwa na mechi za kimataifa lakini marefa walikuwa hapa nyumbani. Mpaka nafikiri naibu wa kocha wa DRC akiondoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alisema alishangaa kwamba tunaweza mechi kama ile kuweza kuchezeshwa na refa wa hapa nchini Kenya. Na ukiangalia ni kwamba ima alizungumza kuzungumza, lakini ile mechi imetusaidia tumesonga mbele zaidi. Nini kinahitajika kuweza kuhakikisha kwamba kama yale yafanyike tena katika siku za usoni
Ile kitu ilifanyika kati wa Harambee Stars na Uganda Cranes, alafu Harambee Stars na DRC, it was in order because Federation, Kenya Football Federation of Kenya inaandikia FIFA.
na DRC?
Wanapata now we would like to play DRC or Uganda Cranes between this and this. However, we'll use our local international referees. Ukitumia local international referees, unatumia local international football referee instructor or anybody who is recognized by FIFA. So from there, the referee is supposed to officiate as any other international match. It's to reduce the costs. And however, even the match of DRC Congo, I happened to be the match commissioner on that day.
Kwa hiyo unajitetea hapa Kalina Lusa.
No, it's because
Kama kweli mliweza kuisimamia ile mechi na tuchukulie kwamba waliweza kuandika kwa shirikisho kwamba tutakuwa na mechi ya kirafiki, tutatumia marefa hapa hapa nyumbani, lakini wa kimataifa manake wako chini ya mwamvuli wa FIFA.
wa kimataifa, yeah. Exactly.
Je, DRC hakujua manake asingelalamika?
DRC alijua. Kwa maana information ikienda FIFA inakuwa copied to DRC. That is why mpira ambao umeandikia FIFA na umeandika majibu, umeandika officials watakuwa wa FIFA na unasema ni nani, si ndio? Ukisema ni nani, wanaangalia kwa record zao hawa watu, and then wanakutumia barua kusema it's okay, it's okay. The only problem is ukitaka kubadilisha, ukitaka kama hiyo game ya Uganda ama DRC na Harambee Stars, ungebadilisha official mmoja, ainge rate Kenya. It's rated maana wale official walipeanwa wote walikubaliana.
Na mtuje katika nyinyi maofficial ambao mliweza kupeanwa, kuna muamuzi wa ile mechi Wewe kama FIFA instructor, alikuwa anastahili kuweza kusimamia ile mechi ukiangalia historia yake?
Historia yake kulingana na mimi alikuwa,
Naam. Na masaibu ambayo yanamwandama.
allegations are different from Omweno was the referee. Omweno alikuwa na shida pale baadaye ikasuluhishwa. Sio ati kama umefungwa leo ukimaliza kesho huwezi kufanya hilo jambo. And he was right. By the way, hiyo game alichezesha vizuri, ila tu watu wengine waliona kivingine. Alafu you know now being a Kenyan, na shida ilikuwa inakuja kwa Kenya, like kama ile wanasema ilikuwa bao. Watu hawakuangalia nini ilifanyika kwanza kabla hiyo bao haijafungwa. Ukiangalia vizuri, hiyo mpira vile ilikuwa inapigwa juu, vile ilikuwa inapigwa juu. Kuna mchezaji alifanya madhambi hapo wa DRC. Ndipo ikapigwa firimbi, hata akipika firimbi ilipigwa firimbi na mpira inapigwa inaingia ndani.
Kwa hiyo kimaoni yako ni kwamba alisimamia mechi nzuri.
Alisimamisha vizuri.
Na nyinyi kama wewe kama match kwa msambo ulikuwa pale ndani, kuna malalamiko ulipokea kutoka kwa DRC kwa wao kuweza kuambia kwamba tumemaliza mechi lakini hatujaridhika, ama kwa maandishi, ama walizungumza katika vyombo vya habari lakini hawakuweza kuleta kwa maandishi?
By the way, hata hapo wenyewe mimi ndio nilienda kwa dressing room yao nikaweka kwa gari yao. Hakuna mtu alisema kitu yote. Nilikuwa kumwona kazi yangu ilikuwa ku make sure wako safe. Wakaingia kwa gari lao, wakaondoka. Harambee Stars kaingia kwa gari lao, kaondoka, sisi wote tukaondoka. Sasa siku ile mambo nasoma tu ni kwa gazeti.
Kwa mambo unasoma ni kwa gazeti. Kwa hiyo ni kwamba kwa hivi sasa ni kwamba kila kitu kiko shwari na Harambee Stars imeenda mahali pasi.
Kwa gazeti. Kila kitu iko, hata ile report niliyoandika wanasema before, during and after the match. After the match hatukuwa na complaint yoyote. So report yangu kwaenda kwa FKF na FIFA, after the match there was no complaint. And everybody went home well.
Na mtuzungumze kuhusu masuala ya mchango wako katika ligi ambayo inaweza kuendelea. Maanake ni ligi ambayo mara nyingi tumeweza kusikia lalama, maanake ni shaka na weka chingine tukiweza kuzungumza kuhusu masuala ya usimamizi wa mechi. Tofauti iko wapi hivi sasa kuhakikisha kwamba hii ligi itakuwa na usimamizi mzuri na kutakuwa na usawa?
Shida ile iko hapa ni kwamba upande moja imejua sheria ya laws of the game na upande mwingine hawajaelewa.
Upande mmoja unaojua ni upi?
Upande mmoja, upande ule unajua ni wa mareferee, technical part of it. Lakini ukiangalia news reporters, ukiangalia coaches, they have basic. We call it basic. Law 1 to number 17. Lakini they have not gone in how you enforce the laws of the game. But you see now it's the duty of wale ambao wana organize hii kutengeneza washa ya coaches na media ili the media ipelekwe through vile tunapeleka referees through, waonyeshe videos vile tunaonyesha videos, waone oh, kumbe hii ilikuwa mbaya.
Naam.
Kwa maana kuna videos zingine unaangalia, ukiangalia tu hivi unasema ah, hii ni yellow card, but sasa wakileta slow motion, ah, it's not supposed to be yellow card. Na ukiangalia yenyewe wewe kama referee umesema ni yellow card after watching, lakini ikienda slow motion, alafu ukiangalia what we call considerations pale chini, kuna consideration which by I'm sure even reporters, media hawajajua consideration for you to give a yellow card. Is it reckless? Is it unsporting behavior? Mtu anaona is careless, anasema hakupatiwa yellow card. Yeah, careless, you don't give a yellow card. Yellow card is only given on unsporting and reckless.
Kuna unasema kwamba wakati umefika pia kuweza kuwa na vikao vya kuweza kuwaelimisha watu zaidi.
Exactly.
Na katika huo vikao ndo kuna swala ambalo nataka pia Jamila aweze kuniambia, maanake kumekuwa na tetesi mitandaoni, kwa kweli tetesi mitandaoni, lakini unasikia kwamba lisemwalo lipo na kama alipo liko njiani laja. Kwamba huenda tusiweze kupata nafasi ya kuweza kuangalia soka ya ligi kuu nchini Kenya. Maanake mkataba kati anayesimamia ligi ambaye namzungumzia KPL na alikuwa anapeperusha zile ligi ambaye ni SuperSport. Kwa hivi sasa kwa habari ambazo zinatufikia ni kwamba kuna uwezekano kwamba mkataba ule ukawa umeenda ndivyo sivyo. Imeweza kuangaziwa pia katika mtandao wa Daily Nation, imeweza kuzungumzwa katika mtandao wa soka na mitandao mingi zaidi. Jamila, kabla Akali na Lusa nafikiri aweze kutupa maoni, nafikiri kwamba kuna Wakenya wengi ambao na imani wameweza kuipata hii hoja na wamezungumza katika mitandao ya kijamii. Sijui taarifa hizi zimeweza kupokewa vipi?
Zimepokewa, wamezungumza sana hapa masuala haya yanazungumziwa. Kuna huyu anaitwa Silas anazungumzia hilo swala la dawa zilizopigwa marufuku. Anasema yeye anashuku yale maji hupewa wanariadha wakati wa mbio ndio huwa na haya madawa. Ni maoni yake. Bob naye anasema huyu mwanariadha anayetumia dawa zilizopigwa marufuku na Kenya ni hotbed ya wanariadha, anatuharibia sifa. Halafu hili swala la mechi, Morris anasema kwamba yeye analaumu hawa makocha kwa sababu wao ndio wanaofunza. Anazungumzia ile swala la mechi ile ya AFC Leopards kutumia makaratasi. Huyu naye anasema Kenyans like shortcuts. Aibu iliyoje kwa Wakenya. Anazungumzia hilo swala. Na anasema kuhusu Sumgong hasemi chochote.
Alama karatasi.
Bob, Bob Owino naye hapa anasema FC wako juu ya jedwali, kibahati tu tumewazoea dhidi ya Ulinzi, kulitumiwa makaratasi, mabadiliko yanapasa kuonyeshwa. Na hatimaye kuna hapa ambayo anasema kwamba wanasikitishwa sana. Inashtusha sana swala hilo la kutotizama mechi hizi katika SuperSport. Inashtua sana anasema, na pia ni pigo kwa kombe la Super Cup ikizingatiwa kuwa SuperSport wamekuwa wakitoa udhamini, kuna shida kubwa mahali, anasema hivyo. Na naarifiwa kwamba kuna simu Rashid kuhusu swala hili, pengine tumsikize mtazamaji wetu. Halo, na unapiga kutoka wapi na swali lako ni lipi?
Hello.
Naam.
Huyu ni Bobo Wino.
Bobo Wino, nimeona maoni yako hapa, elezea Rashid anakusikiza, mgeni wetu yuko pia.
Kutoka Kisumu Dala.
Naam.
Sasa SuperSport wametuumiza sana. Sisi kama mashabiki wa kutoka Kisumu mashambani hatuwezi safiri mpaka Nairobi tuone Go tuone FC.
Naam.
Sasa tunalipa DStv ndio tuone hizi mpira tukiwa nyumbani.
Naam.
Sasa tuna nauli tunaweza kuja Nairobi. Sasa tuko vibaya bwana, warudi haraka iwezekanavyo.
Naam. Naam.
Tunaumia sana sisi mashabiki huku.
Basi ndo maoni yake Bobo Wino, anasema mashabiki wanaumia hizo mechi zisipoonyeshwa moja kwa moja katika SuperSport, mashabiki ndio wanaumia. Hujuma hii Rashid, unaonaje?
Sijui maoni yako ni yapi Jamila, maanake pia najua kwamba umekuwa ukizifuatilia sana na kupa nafasi kuweza kujua za bara Europa na pia hapa nchini Kenya. Sijui sasa itakuwaje.
Nakubaliana naye kwa sababu wakati mwingi hatuna nafasi ya kwenda kule uwanjani kutizama hizo mechi. So unataka kujua nini inaendelea, mechi gani, nani anacheza, ameshinda nani. Tunatizama katika televisheni tukiwa nyumbani. Sasa ukituambia kwamba hakuna hizo mechi, swala gumu hilo.
Na msuala gumu na tunakuja hapo kali. Nafikiri ni mmoja tu yule ambaye ni Bobo Wino ambaye yuko kutoka Kisumu. Na nafuatilia anasema kwamba kwa kweli itakuwa ni mzigo kwao, maana yake kuzunguka hapa na pale. Nafikiri kwamba ni hoja ambayo imeibua maswali, ni hoja ambayo inafuatiliwa, hatujapata taarifa rasmi, lakini ni kwamba lipo hilo swala. Unachukuliaje?
Kama ni hivyo vile nimesikia, kwa maana hata mimi sijathibitisha kwamba imesemekana hivyo, itakuwa piko kwa wacheza wale wanatazama mpira sana, wale wako katika mashambani kule ambao Kenya Premier League ilikuwa imesambaza sana, na hapa ni mawasiliano ambayo haipo sambamba.
Naam. Naam.
Wanatakikana wajadiliane kati ya Kenya Premier League, SuperSport na SportPesa. Kwa maana kulingana na yale nimesikia ni kwamba SuperSport was complaining, ilikuwa ina complain kwamba Premier League imeweka SportPesa mbele yao, na hatujui mikataba ilikuwa namna gani. Labda wewe wanaweza kustop kidogo, alafu wajadiliane, warudiane, wafanye kitu, lakini kusema kwamba imeisha, hili swala litakuwa limepigwa kwa wale ambao wako nyumbani.
Warudi liko nyumbani na pia kuweza kuangalia kuweza kuuza vipaji kwa wachezaji. Maanake nafikiri kwamba kitambo ni kwamba mtu atoke asafiri, scout aje angalie kipaji. Sasa hivi anaweza kukaa mahali na akafuatilia michezo. Wachezaji wengi wameweza kununuliwa katika vilabu tofauti tofauti kwa sababu tayari ile timu inajua asilimia fulani kumuhusu Kalin, maana wameweza kumfuatilia katika mechi.
Ya, itakuwa shida hata kwa wale ambao wa talent search, wale ambao wana search talent, kwa maana hawatakuwa na wakati wa kuja kuangalia mpira hapa, na hii tena inahusu wachezaji, kwa maana wachezaji wale ambao wanacheza na wanaonekana kule ng'ambo ama mahali ingine, ule mtu ana uhakika anasoma na wewe kwa media, print media, anataka na kuona wewe ukicheza mpira, anaona kwamba labda hao wachezaji wanaweza kuwa mabadiliko, itakuwa mabadiliko kabisa, kwa maana hawatakuwa wanapata ile urge ya kuenda kucheza mpira. Na wachezaji wengi wakiona kwamba mpira iko online, live on TV, huwa unaona mpira wanacheza vizuri sana kuliko ile ambayo imeingia tu hivi.
Naam. Unajituma. Na mtuweze kuchukua maoni, maana watu wanachangia kwa njia tofauti tofauti, wengine mitandao ya kijamii, wengine wanapiga simu ili tuweze kupata. Karibu sana ndugu yangu katika mjadala wa leo, tukiweza kuangalia masuala mengi tu ya michezo hapa nchini Kenya.
Habari ya leo Rashid.
Mungu anasaidia sana ndugu yangu.
Mimi naitwa James Melo kutoka hapa Kasarani.
Naam.
Sasa hilo swala la mechi ya Leopards, ningesema ni hawa waandalizi wa mechi au mareferees ambao wanatakana walaumiwe, kwa sababu au makaratasi kutolewa, ingetakana ni wao wanashughulikia yale mabao yale
Aha.
Vijibao ndio vitolewe mapema, kwa sababu hao ndio wangekataa mechi isiendelee, kwa sababu swala fulani ingekuwa haijatimia. Kwa hivyo timu isilaumiwe,
Kwani timu isilaumiwe, ni kikosi cha kina Kalini Alusa ndio mlaumiwe. Maanake anauliza swali kama kweli hakuna vile vijibao ama hakuna hizo substitute board.
yani hao natakana walaumiwe.
Kuna sheria kwamba unaweza kusimamisha mechi isiendelee paka,
Hamna sheria ya hiyo. Ni mahali ambapo iko sheria ni kwamba kama hakuna security, kama hakuna ambulance, hapo hakuna wakati referee ataanzisha mpira. Na kama hizi nikauliza, oh, nani ana gate collection, hatutaki kujua gate collection, nani anachukua pesa kwa gate, who is in charge. Sasa hiyo ni mambo ya team. Kujua kwamba sitting arrangement iko, viti ziko, ni home team inatakana ijue hiyo. Ile mahali referee anachukua tu jukumu ya kufanya ni kujua kwamba security iko, ambulance iko, na hiyo ambulance iwe na medical people qualified. Kama hizo mbili hakuna, hakuna mbili inaanza.
kwa ni kwamba ni vitu viwili tu ndio vinafanya,
Hiyo kabisa, hizo kabisa hizo. Hata kama kuna dressing room, we don't bother about that.
na kule ambulance ilikuwepo na
Kila kitu ilikuweko. Sasa ndio wakaanza. Hivyo ndio huwa anaangalia, haangalii substitution board. Substitution board is the home team and the stadium management.
nafikiri ni swala zito sana kuweza kuangalia, na ukitafakari kwa tunasubiri kuweza kuandaa mashindano yale ya CHAN, maanake ndio bado tubembeleza bembeleza tuweze kukubaliwa. Picha kama hizi zinaweka wapi? Maanake tunakuwa na tabia ya kulaumu shirikisho. Hapa tuweke shirikisho kando, tuseme kwamba ati sijui FKF, kuna majukumu mengine ya timu, majukumu ya KPL, majukumu ya marefa, mutimize kuweza kutoa kibarua kwa FKF. Maana sasa mnatoa kibarua kigumu sasa hivi kwa rais kuweza kuangalia nitaendaje kuzungumzia masuala haya ambayo ilikuwa yastahili kufanyika lakini yalifanyika.
Ya kwa kama hii ya FC na Ulinzi, kitu paka ifanyike. Na sio ati FKF itauliza AFC. It's FKF itauliza KPL what happened. Na KPL itauliza AFC, mlituambia hii uwanja iko na kila kitu, what happened? Na AFC nayo itauliza stadium management, ulituambia hii iko, what happened? So kama kuna disciplinary action that will come, it will come from KPL to AFC, then AFC goes to the stadium management. Kwa maana stadium management ulipa percentage fulani katika collection kulingana na zile vitu wamepeana.
Naam. Mapea.
AFC ingeona hiyo kama hii ya Saturday, ingeona kwamba hawajadhibitisha, hawajapeana zile vitu zinahitaji, hawangewapatia ile 15%. Wasema kwa maana hatumpatii, kwa maana hapa hivi hamkupeana hii, hapa hivi hamkupeana hii, hapa hivi washing rooms hazikuwa na maji.
Namani.
Yeah, it's the home team because wamelipa hiyo stadium, sio timu ya bure.
Sio ni bure, ni kwamba kama nyinyi mnatumia uwanja ambao ni nyumbani, natakana kuweza kuwa na kikosi ambacho kimeenda kuweza kuangalia mapema kwamba kila kitu kiko shwari. Kuna simu nyingine ambayo inaingia hivi sasa ili tuweze kupata maoni. Karibu sana ndugu yangu katika mjadala wetu Kibete.
Sana ndugu yangu Rashid, ninapiga simu katika upande wa Keringet, na mimi niko na swali mbili.
Naam.
Kwanza kabisa kwa mgeni wetu ambaye amefika studioni siku ya leo. Kwanza ni kuhusu Jemima Sumgong. Nataka tu athibitishe kwamba ikiwa mkimbiaji ambaye pengine kwa njia moja ama nyingine amekuwa mgonjwa na atibiwe kwa hospitali, ikiwa atapimwa kutakuwa na hiyo chemichemi ya hii dawa ambayo imepigwa marufuku kweli? Kwa sababu imekuwa aibu sana sisi kama Wakenya na sisi ambao tuna wafuasi yani. Ya pili ni kwamba nafikiria kwamba wakati kama refa ambao walikuwa anachezesha ile mchezo ambao alitumia karatasi, itakuwa aibu sana ikiwa kwamba hata itapeperusha na mtu ametumia karatasi. Sijui kama kutakuwa na sheria ambayo itakuwa inawekwa kwamba ikiwa mtu refa mwenyewe ambaye amesoma na amejua vile mambo iko katika upande wa mpira atapigwa faini yeye mwenyewe kwa sababu anajua ni hatia.
Naam, shukrani sana Kibete. Nafikiri Kibete amekuja kwa zile hoja ambazo kwa ameweza kuzitangulia kwamba kwa mwanamchezo yoyote lazima aweze kuwa makini kwa anachokifanya masaa 24. Unakula nini, unakunywa nini, unafanya nini na ni kwa nini? Maanake huenda ukajikuta mahali pabaya, ndio maana lazima wanakuwa na watu ambao wanawasaidia. Na swali lake la pili pia alikuwa anataka kuweza kupata maoni kuhusu kwako ni kwamba isiwe afurahii kuweza kuona kwamba mambo kama haya kwa karne hii yanafanyika hususan nchini Kenya. Sijui wewe utakuwa una ushauri gani sasa katika kumalizia malizia kwa marefa wote wale ambao watakuwa na kibarua, maana kuna marefa ambao watasimamia mechi za KPL. Tuna imani labda huenda watu wakaafikiana tukaweza kupeperushwa ili waweze kuweza kupata uhondo. Na Na hata kama zitakuwa pengine hazipeperushi kwa weekend inayokuja, ushauri wako ni upi kwa marefa?
Ushauri ni kwamba referee
Maana kuna test kwamba kali ni pia nyinyi mmeweza kuathirika na masuala haya ya betting. Marefa pia mko humo humo na nyinyi mnaweka goal goal na wewe ndio refa, si lazima utafute hiyo bao moja.
na hapo kwa betting kwanza, Premier League referees wote na familia zao wameambiwa wasifanye betting.
Lakini imefuatiliwa.
Lakini kama iko inafuatiliwa na president, na amesema atafuatilia hiyo.
Ndio na
Kama iko mtu atapata kamba.
kwa kuna kamati imeundwa.
Kuna watu already wana president ako in touch na Safaricom na other people from what he has said, and people are being monitored. So far hawajapata any.
Nani?
Owing to the fact that about referees, ile kitu naweza ku advise referees is kitu kama ile imefanyika Machakos, yeye hawezi kusimamisha mpira. Yeye hawezi kusimamisha mpira kwa maana board hakuna. Lakini yeye a make sure ameandika kwa report. Isipokuwa kwa report na itokee, referee ndiye anakula kamba hapo sasa. Yeah, kwa maana his duty is to officiate the match and make sure that ile vitu zinahitajika kwa mpira, wachezaji, players, equipment, kila kitu, sitting arrangement iko vile walidiscuss. Kwa pre-match meeting hatuulizi kama mbao iko, hatuulizi ati mna substitution board. No, we don't ask that.
Ni timu na usimamizi wa stadium wa uwanja waweze kuafikiana.
Yeah, exactly. Team manager na stadium management hiyo ni yao. Kuna vitu ambazo kila timu inatakana hiyo ishughulika. Kuna vitu ambayo referee anashughulika nazo. Kuna vitu hata kwa kiwanja. Captain ana vitu ambayo anafanya ile ambayo referee hawezi kufanya. Na kuna vitu ambayo referee hufanya captain hawezi kufanya. Captain kuja kuambia mimi ni captain wa team. No, yeah, wewe ni captain wa team, lakini wewe you are not implementing the laws of the game. I'm the referee.
Sema kitu na kwa ufupi ni kwamba kama unataka kuweza kuadhirishia Kenya ni kwamba wewe kama mmoja wa FIFA instructor pia haupo tena katika betting kwa sasa hivi.
Ah, betting hata sijui wanafanya namna, nasikia 1-1 sijui goal, I'm never hata sielewi hiyo kabisa.
Na familia yako. Sema kitu. Kali na Lusa, mimi nasema shukrani sana kuja kuweza kutuelimisha.
Asante sana.